Wito umetolewa kwa mashirika mbalimbali kujitokeza na kuwasaidia kwa chakula na matibabu wakimbizi wa Raskamboni nchini Somalia waliotorokea kijiji cha Kiunga kilichoko mpaka wa Kenya na Somalia katika kaunti ya Lamu. Wakimbizi hao wametorokea Kiunga kufuatia vita vilivyoshuhudiwa baina ya wanajeshi wa Jubaland na wa serikali ya Somalia.
Tarehe 9 Disemba mwaka 2024, wenyeji kijiji cha Kiunga waliweza kupokea wageni kutoka Raskamboni, Somalia. Ni wakimbizi takriban 500 waliosaka hifadhi kijiji cha Kiunga baada ya mapigano kushuhudiwa baina ya Jubaland na serikali ya Somalia. Kwa kipindi chote shirika la Msalaba Mwekundu wameweza kuwahifadhi jamii hizi, kuweza kuwasaidia na mahitaji mbalimbali yakiwemo chakula, blanketi sawia na huduma zingine za kimsingi.
Tuko na wakimbizi kutoka sehemu ya Somali ambao wamekuwa hapa zaidi ya mwezi. Tulianza kuwakaribisha kuanzia tarehe 9 mwezi wa Disemba mwaka jana mpaka saa hii. Tutawapatia huduma za afya kama ndugu zetu, ingawaje kuna changamoto kwa sababu upande wa Kenya tunatumia SHA wakati huu, wakati tunahitaji matibabu ambayo sasa inakuwa ni changamoto kidogo.
Kwa hivyo lakini leo tuko hapa tufanya second round ya food distribution kwa sababu hizi families bado zinaingia, nyingine kweli zarudi, lakini bado tuna families ambao kwamba zimekuwa hosted na zimekuwa integrated kwa families za Kiunga. Kwa hivyo leo hapa sisi tunafanya distribution ya nyumba 110.
Tuna shida kutoka huko tulivyokuja hapa, tumepokewa, lakini vile vile ni shida kwa sababu tuko kwenye majumba ya watu. Shida, tuna shida ya maji, shida ya chakula ni kidogo, tunataka mtuongezee chakula kuhusu mashirika mengine tofauti tofauti.
Takwimu sahizi zinaonyesha kuwa tumefikisha watu 482, hizo ni chungu 180 zikiletea watoto 366.
Kwa vile mko huku Lamu, nataka tu kuhakikishia kuwa tutasimama na nyinyi, ile mahitaji mnayohitaji kwa kadri tunavyoweza tutakuwa tukiwasaidia na tutashirikiana na mashirika mbalimbali. Mimi tayari pia naongea na mashirika kama mawili matatu waje wawasaidie.
Kwa muda wote wakimbizi hawa wa Raskamboni wamekuwa wakiishi kwenye majumba ya wenyeji wa Kiunga, changamoto zikishuhudiwa majumbani, hususan ukosefu wa chakula, mashirika mbalimbali yakitakiwa kujitokeza ili kuona kwamba jamii hizi zinaweza kupata msaada wa chakula, maji, kadhalika elimu pia. Kama tulivyoweza kusikia wadau mbalimbali, na kwamba changamoto pia ambayo inaweza kushuhudiwa ni suala zima la huduma za matibabu, kwani wakimbizi hawa hawana vitambulisho ili kuweza kupata matibabu kutokana na bima ya SHA, na kile ambacho kimetakikana ni kwamba huduma za matibabu ya bure ama kambi za matibabu ziweze kufanywa kwa wakimbizi hawa wa Raskamboni. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ya Rahma Rashid, tunapumzika kidogo tu, tunarejea hivi punde na mengi zaidi. Usiondoke hapo.